MnyirambaBishoo. Usisahau kipindi ni Kwa Nini. Kwa siku hii ya leo niko na msanii apata jitambulisho kwa majina, anaitwa nani, alafu then tutaendelea. Bwana, karibu sana, jitambulisho kwa majina, unaitwa nani?
Asante, asante. Kwa majina naitwa Mubarak Rashid Abdallah. Jina langu la sanaa naitwa Muba Boy. Yeah.
Ya Muba Boy. Kwa nini Muba Boy?
Muba Boy nimeona
Yaani ni jina ambalo watu wamekuchagulia au ni jina ambalo wewe mwenyewe KA umekaa ukaitengeneza ukaona Muba Boy ni jina ambalo mimi linanifaa?
Kwa sababu Muba Boy ni jina ambalo mimi nimezaliwa nalo, unajua eh.
Yes.
Alafu nikafikiria nikaona kwa nini nisitumie jina langu ambalo wazazi walilipenda kunipatia mimi. Kwa hiyo nahisi kwamba nikilitumia jina hili litakuwa na manufaa fulani, kwa sababu unajua wazazi wakikupa kitu ina maana wamekubariki. Kwa hiyo nikaamua nitumie jina la Muba Boy, lakini sifikiri kubadilisha, ila sidhani endapo kama baadaye nitajua na wazo la kutaka kubadilisha nitajua mbele ya safari, lakini nataka nilitumie jina hili kufanya kazi na ndio jina langu nitakalotumia kutoka kwa wazazi wangu.
Ni msanii gani yaani ni msanii gani ambaye anakuinspire kuingia kwenye game la muziki?
Kiukweli wasanii ni wengi. Mimi ni msanii ambaye sina kinyongo. Huwaga mimi napenda mtu anayefanya kazi nzuri. Huwa mtu anayefanya kazi nzuri basi anakuwa rafiki yangu. Kwa hiyo akifanya Diamond, akifanya Alikiba, akifanya Mbosso, yoyote atakayefanya kazi nzuri basi nitampa support kutokana na kazi yake ambayo amefanya.
Unajua bado haujanijibu au nadhani labda haujaelewa concept ya swali langu nalenga kitu gani. Swali langu la msingi ni kwamba ni msanii gani ambaye anakuinspire au alikuinspire kuingia kwenye game la muziki? Lazima kuwe kuna msanii ambaye ni best zaidi ambaye unamkubali, unamuelewa sana. Unajua iko hivi, wewe una role model, hata mimi pia na role model. Bana, I say, mimi napenda sana kufanya anavyofanya. Natamani siku moja nifanye kama yeye au nifanye zaidi ya yeye. Hiyo inakuwepo mzee. Kwa hiyo usiniangushe. Bwana, labda mimi nampenda sana Alikiba the way anaimba, lakini pia Alikiba ndo amenimotivate mimi kuingia kwenye game la muziki.
Okay, fine.
Maana yangu ndo hiyo.
Okay, fine. Naomba nijibu swali lako. Mimi ni msanii ambaye napenda kufuatilia na ni mtu ambaye napita baadhi ya njia zake ambaye napenda sana na kumsikiliza na nyimbo zake nyingi ambazo zimenikaa kichwani. Ni Lava Lava.
Lava Lava. Kwa nini Lava Lava isiwe Mbosso wala asiwe Rayvanny?
Lava Lava kutokana na staili yake anayeimba kwa design fulani zinaendana na staili zangu. Msanii ambaye pia kidogo namkubali anajitahidi, sio vibaya nikimzungumzia Kusah.
Yeah, kwa nini Kusah asiwe msanii mwingine?
Staili anazoimba, jinsi anavyoimba kutokana na unajua ni maisha, unajua wengi wanapenda sana malavulava, malavulava, unajua zile.
Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo na yeye kuna nyimbo yake moja aliyoimba ile ya, kuna nyimbo alitoa hivi karibuni hapa, lakini ile nyimbo pia nimeipenda sana. Huwa mara nyingi napenda
Bwana, ndugu mtazamaji wa BHACHUtv Online, usisahau kipindi ni Kwa Nini. Taji asikie vionjo tofauti au ladha tofauti kutoka kwako. Safari hii sasa au muda huu msanii wetu anakwenda kugusa kidogo ngoma ya Kusah ili tuweze kuona unyama wake. Unyama ni unyama. Bwana, karibu sana. Hebu tugusie, tupe flavor kidogo za Kusah. Hebu gusa kidogo.
Baby nitakupa moyo, nitakupa roho, yani mwili mzima, ningekupa gari, ningekupa doo, ila mimi ndo sina, ukizidi sana nitakupa roho.
Bwana, hatari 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 sana. Hii hapo tumesikiliza flavor yake. No, flavor ya Kusah. Sasa huu ni muda wa kusikiliza flavor yako. Mimi naamini kuna ngoma ambayo soon unakwenda kuirelease. Labda sasa hapa ndo kile kipengele ambacho mtazamaji anaifuatilia BHACHUtv saizi kupitia kipindi cha Kwa Nini alikuwa anasubiri hapo. Unaweza kutupea ladha kidogo alafu then tukarudi kwenye maswali mengine kidogo tu. Yaani gusa sehemu muhimu, tuguse sehemu muhimu ambayo inaweza sisi ikatufanya tuweze kukuelewa zaidi.
Okay. Ngoma iko hivi. Kutwa najiuliza kipi nilikukosea na penzi langu kasusia. Nikikumbuka mbali tulikotokea, rohoni kwangu mimi naumia. Ameshapanga Rabbana siku zote kupinga siwezi, ila maumivu ulonipaga we alinitesa kishenzi. Ulikosea nikakuvumilia, sikutaka kukukaribia. Nilijipa moyo kasema nikupe muda utabadilika we, yashamwagika haya.
Bwana, hatari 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 sana. Bwana, ndugu mtazamaji, unaendelea kufuatilia kipindi cha Kwa Nini kupitia BHACHUtv Online. Bwana, msanii ndio huyu, moto wa kuotea mbali, upcoming, anakuja kwa kishindo kikubwa sana. Bwana, labda tu mimi nimuulize swali la kizushi. Bwana, mimi nakuuliza kizushi.
Lakini pia naona jibu kizushi, au sio? Unazidi kunyonyesha unyamwezi ambao unazidi kunichanganya. Unajua nini? Kitu kwa shule kutendwa kitu kama hicho, kwa sababu nimeona ngoma umegusa kwa hisia sana hiyo mzee. Shule kutendwa eh?
Lakini sababu ya kuimba hivi sio kwamba labda nimetendwa au labda kuna jambo lolote limenikwaza, lakini ukiangalia kwa, unajua mara nyingi nyimbo zote ambazo zinaimbwa ni maisha ambayo tunayoishi. Kwa hiyo ni idea tu ambayo ilikuja nikaona hivi, kwa nini nisifanye kitu hichi? Kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ya vijana sasa hivi tunateswa sana na mapenzi.
Au kuna mshikaji alikuja, mwanangu, mimi nimeumizwa kwenye mapenzi, sema nini? Unatakiwa uchore ngoma mwanangu, chore ngoma nini, alafu iwe ujumbe, kwa sababu nimetendwa. Au tu uliamua kukaa ukasema kwa sababu vijana wengi sasa wanaumizwa kwenye mapenzi, basi ngoja tu nichore track ambayo inazungumzia maumivu ya mapenzi.
Unajua kwa sababu gani? Unajua vijana wengi sasa hivi hata ukifuatilia simu, ukifuatilia nini, utakuta mipango mingi ni ya mapenzi tu, mapenzi, mapenzi. Unaona? Kwa hiyo ni maisha ambayo huwa yanawatesa wengi, na ndio maana idea yangu nikaona kwa nini nisifanye hichi kitu, labda kinaweza kikawagusa Watanzania kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ndio sababu ambayo ilinifanya mimi nikaenda kuitunga hii nyimbo, lakini hamna sababu nyingine yoyote ambayo labda nilitunga labda nimeumizwa au namna gani, hapana.
Ni aibu gani ambayo hautokuja kuisahau katika maisha yako ambayo ulishakutana nayo kwenye 18? Sababu unanifurahisha sana mwanangu, unacheka kistai bwana, huyu upcoming anatisha sana. Anajiandaa, anaandaa mashambulizi ya hatari. Ni kitu gani cha aibu?
Kitu ambacho cha aibu ambacho sitakuja kukisahau. I say, acha. Unajua labda nikupe story moja hivi.
Kwa ufupi lakini summarize.
Ya, kwa ufupi tu. Kuna siku moja nilikuwa na mpenzi wangu, wakati huo bado niko young, bado dogo yani, bado napambana, naishi nyumbani, sijui hata nini maisha yani, hata ukiniambia buku mbili mimi sijui. Ile demu yani aliniumiza vibaya mno. Lakini baadaye nilipokuja kumfuatilia nikakuta yuko na mtu mwingine. Nilipoenda kumfuata ofisini kwake akaniambia sihitaji kukuona, ondoka hapa. Akatoka nje ya ofisi hapo akarudi ndani akafunga mlango baada ya kuniona mimi. Hicho ni kitu ambacho kiliniumiza sana, lakini namshukuru Mungu sasa hivi maisha yanaendelea fresh, lakini hiyo ni jambo ambalo sitakuja kulisahau.
Ulishawahi kufukuzwa kodi ya nyumba mbele za watu, umekwama yani?
Hapana, kiukweli namshukuru Mungu ananijalia hicho hicho kidogo ambacho nakipata, mambo yangu nayaweka vizuri, kila kitu kiko sawa. Kwa hilo swala bado halijawahi kunitokea.
Halijawahi kutokea. Ni msanii gani wa Bongo Movie ambaye unamuelewa?
Msanii wa Bongo Movie ambaye namuelewa, ambaye namfuatilia sana, Gabo Zigamba.
Gabo Zigamba. Kwa nini Gabo Zigamba? Asiwe Ray Vincent Kigosi, asiwe Tino, asiwe mtu mwingine.
Hapana, Gabo Zigamba ni mtu ambaye huwa anaigiza real yani, hata mwenyewe ukimwangalia unaona kweli huyu jamaa anafanya kitu. Yani anajua kukaa kwenye uhalisia, hata akiwa anafanya kitu unaona kabisa huyu mtu anafanya kitu kweli anafanya. Gabo Zigamba ni mtu ambaye mimi mwenyewe nimefanya sanaa unajua eh. Lakini ndio hivyo, japo unajua Mungu anaweza kukupangia hivi, wewe ukapanga hivi, Mungu akapanga hivi. Gabo Zigamba nishai kukutana naye siku moja, tukakaa tukawa tunazungumza, lakini tulikuwa na mipangilio ya kufanya movie fulani. Nilikuwa kwenye kundi fulani la sanaa Dar es Salaam kabla hata sijaja Mwanza. Lakini mwisho wa siku ile issue ikaja, kuna vikwazo vilitokea, hatukuweza kufanikisha.
Okay, unaizungumzaje kapo ya Billnass na Nandy? Unajua sasa ishakuwa gumzo sana mtandaoni, unajua. Ukifungua tu hivi, ukiwasha data tu, huyu hapa Billnass, huyu hapa Nandy.
Hayo ni maisha ya watu. Kwa wakati mwingine huwa wanatengeneza tu kiki ili mradi wapate viewers, lakini sidhani kama kuna chochote ambacho kati yao sijui labda namna gani. Hayo ni maisha yao wenyewe.
Sema nini, unajua mimi nahisi kama vile kuna mapenzi kwa sababu pia hata Harmonize niliona kaweka bango pale Kinondoni mzee, katikati ya mji la Kajala. Wewe ulichukuliaje?
Hayo ni maisha yao wenyewe binafsi, kwa sababu mimi siwezi nikazungumzia maisha ya mtu. Mimi najua maisha yangu na wao wanajua maisha yao. Kwa hiyo tukisema tuanze kujaji hivi na hivi na kwa hayo ni maisha yao wenyewe, lakini kikubwa nawaombea ili wafike malengo kama walivyokaa wenzao basi. Hivyo.
Bana, ndugu mtazamaji wa BHACHUtv Online kupitia kipindi cha Kwa Nini. Ulikuwa Q the Don MnyirambaBishoo. Bana, labda tu unaweza ukazungumza na mtazamaji hapa, nikupe sekunde kadhaa, labda akihitaji kusikiliza au kutaka kuona kazi zako ambazo unazifanya, labda waingie kwenye mitandao ya kijamii labda kama Facebook, Twitter, aweze kukupata.
Kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram natumia MUBA BOY TZ. Twitter natumia MUBA BOY TZ. Facebook MUBA BOY TZ. Akienda atanipata na link zangu zote zitakuwepo pale. Kwa hiyo popote atakapotaka atanipata.
Bwana, ndugu mtazamaji wa BHACHUtv Online, usisahau ni mimi mwenyewe Q the Don MnyirambaBishoo kupitia kipindi cha Kwa Nini. Kwa siku hii ya leo nilikuwa na mgeni ambaye anaitwa Muba Boy TZ. Ni mnyama mnyama. Muda huu tulikuwa tunazungumzia kazi yake ambayo anakwenda kuilizi muda sio mrefu, nadhani kuanzia wiki hii, lakini tarehe hazijulikani kwa sababu amesema hili ni swala limekaa kimanagement zaidi, yeye hana ruhusa ya kuweza kusema ni siku gani au ni muda gani kazi anaweza kairelease ikawa tayari ipo, lakini muda ukifika, stay tuned, mimi nitakwambia kila kitu. Bwana Q the Don MnyirambaBishoo, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment pia. Bwana, nyuma ya kamera ni Robbie Wani na Rega the One MnyirambaBishoo, tuko wawili tu kanda ya Ziwa. Bwana, tuko pamoja